Today is a day of launching public community information in Kenya. As I'm gearing to be the next Kenya president option 2027. Greetings to all Kenyans of goodwill and thank you members of the press for the opportunity to share my aspiration as Kenya's presidential option 2027. I have the capability and well-known reasons to send the current government at home in August 2027, asubuhi na mapema. One of the urgent reforms that we want to implement is to make the term of general elections to be 3 years for all elective officers, including the presidency, to ensure that unproductive and counterproductive office holders will not waste resources and time anymore. Corruption and looting of public resources in all endemic will be wiped out without mercy. E.g., bursaries should be allocated to all schools direct from the Ministry of Education instead of passing in many hands. Promote county developments based on availability of raw material. Establish agro-based grassroots industries in wards for industrial and wealth development, progress and export finished products. Mimi naomba urais safari hii kwa sababu mambo ya wale wamesimama na mimi ambaye ni wapinzani wangu, ukiangalia ni wale wale wale, hakuna mtu mgeni. So mimi na promise kwamba Wakenya tukishikana mkono vizuri, niko na mwaka mbali sana hao wapinzani wangu, including Rais Ruto mwenyewe ajipange 2027 kufunga viraka aende nyumbani. Hakuna haja kupembelezana. Anachukua, amefanya mazuri kama rais, siwezi kusema ni mbaya, lakini mabaya ndiyo amefanya zaidi. So mazuri kidogo, mabaya ndiyo zaidi. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya safari hii mkuwe macho. Mimi naomba urais na nina haki, nina imani mutanipa bila kurudi nyuma. Na chama mpya ambaye chama yangu iko njiani inakuja, so that is why sija mention ni kwamba leo nazindua chama, hapana. Na leo nazindua ile maono ya kusema kwamba I'm the next president, lakini chama niko naye nakuja, iko jikoni tayari. Niko na mabarua hapa, kila kitu imeisha. Au miaka 7 ndio wezi tunataka tuwaondoa haraka na miaka 3. Ndio hiyo ndio kusudi, because miaka 3 itatusaidia kuondoa unproductive leaders waende nyumbani haraka, na wale magavana wanaibia counties, wameshindwa maendeleo, kazi yao ni kuinvest, kuiba pesa, zingine wanarudisha juu kwa marafiki, kwa mwenye anazungumza nao, mnajua pesa zingine zinakuja, zingine anakula. So tukifanya term sikue miaka 3, hata president hii wale wanaibia inji hawa, na kuambia watakuwa hawana nafasi. Hata kama wataiba ni 3 years time, ile imebaki tutakuwa tumeokoa. Nauliza Mudavadi, Weta, Atwoli, Eugene na Natembeya, tunataka sasa kuona uwezo wenu. Tunataka kujua ushirikiano wenu wa kusema leo sijui Western Mulembe Nation nini. Sisi tumechoka kwa sababu viongozi wanaumia, hakuna chochote Western, hakuna factory, hakuna nini, ni kudanganywa tu, kufuata rais tu, kumletea habari za uongo, na nyinyi kazi yenu ni kufuata tu. Sasa mimi nauliza nyinyi leo, huyu ni Mudavadi, huyu ni Weta, huyu ni Atwoli, huyu ni Natembeya, huyu ni Eugene. Kama mutaonyesha dalili kwamba hata sisi tunaweza kupata uongozi, msijaribu kukuja kuomba uongozi Western hata kidogo. Na mimi najulisha watu wa Western, mkae macho na hao watu ambayo wako mbele wanajifanya wanakuja kuja kumdanganya na wanapita usiku huku wanaenda kuchukua pesa kwa State House, sijui wapi wapi. Sisi tunasema kama huwezi kujitolea saa hii kuje uonyeshe watu wa Western pia vile tunaweza kuungana na Wakenya wengine tuombe uongozi, Mubaki huko, mkule huko, wakati umekaribia tu, si mbali sana, mjitayarishe kwenda nyumbani. Mudavadi, Wetangula, Atwoli, Natembeya, Eugene, kama hamwezi kuja pamoja, mtu asijaribu kuomba uongozi wowote Western. Mukhasabakho uongozi bwosi bwosi Western ta. Time is now. Aidha mukuje tushikane au mukae huko mukule mushibe vile muko munakula na mubaki huko. Omundu akhecha baliecha khusaba bwami Western ta, khwalwile. Asante. And this one. Today it's not launching, but it is public community information that we want to inform our Kenyans so that we prepare.
Wakenya wamezoea kuwachagua viongozi wao kwa political parties. Utakuwa radhi kuungana na miungano mingine ya siasa kuwania urais ama utaenda kama mtu binafsi? Imeleta changamoto sana. Kuna wale wanasema CDF iondolewe, wengine wanasema ibakie. Pengine wewe utatoa mwongozo gani kuhusiana na swala la CDF?
Sijui kabla hujamaliza ni ungeruhusu, because they must have a comment also on that. Waruhusu mama ataongea maneno mawili matatu, Bishop amalizie. Na tunaomba hivi tafadhali.
Uko wapi?
Na
Uko wapi unakaa?
sijui ungechukua na huyu ndiye angepiga angesimama.